إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. معاشر الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن تقوى الله سبب دخول الجنة، كما قال تعالى: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Ndugu zangu katika imani, yaqulu alhaqu subhanahu baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu kama alivyoizungumzia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu aliposema, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, hakika hisabu ya miezi wa mwaka mmoja ni miezi 12 katika elimu ya Mwenyezi Mungu, katika makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwayo ipo miezi minne mitukufu. Hii ndiyo dini iliyo sawasawa, basi msidhulumu humo nafsi zenu. Katika aya hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia na kutuelezea namna ya uwezo wake na namna alivyoumba, kwamba katika mfumo wake wa uumbaji, katika miezi ikaipanga miezi 12 kwa kila mwaka mmoja, na ndani yake kakadiria miezi minne kuwa ni miezi mitukufu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameibainisha kwa kusema kwamba ni thalathu mutawaliyat, ambao ni mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne, na mwingine ni mwezi wa Rajab alladhi baina Jumada wa Shaaban. Miezi hii Allah subhanahu wa ta'ala kaipa daraja, kaipa utukufu. Ndugu zangu katika imani, ninachotaka kuzungumzia katika aya hii, Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo, ima iwe ni miezi hii mitukufu, na hiyo pia ni kauli, lakini pia msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo yote 12. La tadhlimu fihinna ay fi kullihunna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu. Vipi mtu anaidhulumu nafsi yake? Dhulma inajulikana ni mtu kumfanyia uadui mwingine, kumnyang'anya haki mwingine. Hii inaitwa dhulma, yaani haki siyo yako, lakini ukafanya taratibu za kuichukua bila ya ridhaa ya yule mwenyewe, au kuvunja heshima yake au chochote katika haki zake, ikiwemo heshima, ikiwemo nini, ukaivunja, wewe unahesabika ni mwenye kumdhulumu mtu yule. Na hii ndiyo aliyoikataza Allah subhanahu wa ta'ala fima rawahu sallallahu alayhi wasallam, ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu, enye waja wangu nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu, yani mimi sitodhulumu mtu na nimeifanya baina yenu kuwa ni haramu, kwa hivyo msidhulumiane. Kwa maana usiende kuchukua haki ya mwingine au kuvunja haki ya mwingine bila ya ridhaa yake, hiyo itakuwa ni dhulma. Hii haina mashaka. Lakini mtu anajidhulumu vipi nafsi yake? Kwa hakika kudhulumu nafsi yako mtu ni kufanya maovu, ni kufanya machafu yale ambayo Allah ameamrisha uyafanye, wewe ukayavunja, ukayatekeleza, au ukavunja yale ya haramu ukayafanya, yale ya halali ukayawacha. Dhahiri unaonekana kwamba umefanya dhulma, umedhulumu haki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada yake, lakini vivyo hivyo inakugeukia wewe mwenyewe, inakuwa umeidhulumu nafsi yako. Unapomdhulumu mtu mwingine, unapomfedhehesha mtu mwingine, unapomnyang'anya mtu mwingine haki yake, jibu lake ni kwamba wewe mwenyewe umejidhulumu, kwa sababu haki ile itakwenda hitajika siku ya Kiyama. Allah atakuhesabu kwa hilo, kule kuvunja haki zake, lakini pia atakuhesabu kwa kudhulumu haki ya mwingine. Hapo inakuwa nafsi yako umeingiza kwenye maangamizo. Sasa kuingiza kwenye maangamizo ndiyo kuidhulumu. Kwa hiyo Allah anaposema fala tadhlimu fihinna anfusakum, maana yake msifanye maasi, maasi ambayo yatarejea juu ya nafsi zenu kwa madhara, na hakuna madhara makubwa kama kufanya maasi, maasi yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala, maasi yale ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo kubwa sana, lakini baya zaidi ni kufanya yale maasi ambayo yamejificha kwa kutumia vibaya nususu za aya za Qur'ani na nususu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa lugha nyepesi kufanya uzushi. Uzushi ni jambo baya sana hata kuliko dhambi nyingine lolote, pamoja na ukubwa wa madhambi, kila litakavyokuwa kubwa, lakini linashindwa na uzushi, kwa sababu dhambi ukilifanya unaamini kwamba hili ni dhambi. Ni rahisi wewe kurejea kwa Mwenyezi Mungu, ni rahisi ndugu yako anapokunasihi ukarudi kwa Allah. Lakini uzushi au bid'a unaamini kwamba ni sehemu ya dini, unaamini kwamba ni sehemu ya ibada na umejengwa kiitikadi hivyo. Kwa hiyo yoyote ambaye atajaribu kukulingania, unamuona kwamba huyu ni adui, anakukataza na kufanya jambo la msingi. Ndiyo maana bid'a imekuwa ni hatari kuliko dhambi nyingine lolote, kwa sababu mtu anaamini ni ibada. Ndiyo kelele nyingi zinazopazwa humu, mtu unamweleza kitu lakini anakataa kwa kujenga hoja zisizokuwa na mashiko. Na haya ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kuna mambo mengi mno ambayo yametengenezwa yanayoonekana kuwa ni sehemu ya ibada, wakati kumbe ni sehemu ya madhambi yanayoweza kuiangamiza nafsi yako, yanayoweza kuangamiza na wewe unakuwa ni mwenye kudhulumu nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu unafanya mambo ambayo Allah hayaridhii, unafanya mambo ambayo Mtume hayaridhii, kwa kuwa hakuyafundisha.
Hili linakuingiza katika maangamizo, hili linakufanya wewe umeidhulumu nafsi yako, kwa sababu sio ukifanya siku ya Kiyama ukifika ukaambiwa kwamba nilijitahidi. Hiyo lugha jitahidi hakuna kule, jitahidi ya baba. Ukifika kule, je, ujumbe wa mtume haukufika huko? Na mtume anaondoka duniani anautangazia umma, anasema laqad taraktukum ala almahajjati albayda lailiha kanahariha la yazighu anha illa halik, nimekuacheni juu ya uwanja mweupe safi kabisa, nimekuacheni katika hali nzuri, usiku na mchana ni sawa sawa, hakuna atakayekeuka isipokuwa yule mwenyewe ambaye atajiita katika watu wa maangamizi, yule ambaye ataidhulumu mwenyewe nafsi yake. Na akaasisi kwamba ili msije mkapotea baada yangu, nimekuachieni kitabu Allahi wa sunnati, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu na nimekuachieni na mwenendo wangu. Sasa msingi wa kila jambo lolote utakalofanya na ili liwe ni ibada, lazima liegemee kwenye kitabu, lazima liegemee kwenye sunna. Kinyume cha hivyo, jambo hilo litakuwa ni lako mwenyewe na ndilo litakuwa ni uzushi na ndilo litakalokufanya wewe uidhulumu nafsi yako na hatimaye kwenda katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Naudhu billahi min dhalik. Ndani ya Rajab kuna vitu vimeibuliwa. Siku za mwanzo zilizopita za Rajab, hasa Ijumaa ya mwanzo, kuna watu wanahusisha ibada zao na majambo yao na mwezi huu wa Rajab na kuyafanya yana amali, yana thawabu nyingi mno bila ya dalili yoyote kutoka kwa Mtume, bila ya mafunzo yoyote kutoka katika sheria. Kuna watu wanahusisha umra ndani ya Rajab kwamba una fadhila kubwa mno. Kuna watu wanahusisha kisimamo cha usiku ndani ya mwezi wa Rajabu kina fadhila kubwa mno kwa mfumo wanaotaka wao. Kuna watu ndani ya mwezi wa Rajabu wanaona kuna saumu ambazo lazima zifanyike na zina thawabu kubwa zaidi. Kwa hakika yote hayo yanahitaji maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Ijumaa ya kwanza, Alhamisi yake ya mwezi wa Rajab, nadhani ilishapita, lakini si vibaya tukaikumbushia tena, na kama ilishazungumziwa si vibaya tukakariri. Ndani ya Ijumaa ya mwanzo ya mwezi huu wa Rajab, Alhamisi yake mtu anafunga, sijui saumu ikapata wake kufunga siku Alhamisi ya mwezi huu. Alhamisi kama Alhamisi haina shaka, Alhamisi ya kuihusisha. Alafu baada ya magharibi akishamaliza anaswali rakaa 12, wanaita salatu raghaib, swala ya kujipendekeza kwa Allah subhanahu, watu wanaojipendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa ujipendekeze kwa Allah kwa sheria, sio kwa unavyotaka wewe. Hii swala ya baada ya magharibi ambayo itakuwa ni Lailatul Jumua, unaswali rakaa 12, rakaa 12. Kuna jalsa katika kila rakaa mbili, kama ilivyoswaliwa swala kama vile swala ya kisimamo cha usiku au swala za suna zenye rakaa nyingi. Na katika kila rakaa unasoma Suratul Qadr au inna anzalnahu mara tatu na Suratul Ikhlas au qul huwallahu mara 12, kisha unarukuu na unaendelea hivyo mpaka unamalizia. Baada ya kumaliza, unamswalia Mtume mara 70 kwa lafdhi ambayo wenyewe wameileta. Baada ya hapo una sujudi. Katika sujudi unaleta dua nyingi hapo, kisha unakaa katika jalsa, halafu unarudi tena. Anasema anayefanya hivyo, la kwanza analipata, anasamehewa madhambi yake yote, hata kama mithlu zabadil bahr. La pili, anapewa nafasi ya kwenda ombea watu katika familia yake siku ya Kiyama. La nne, anakingwa na adhabu ya kabri.
Lakini la tano, anaingia peponi bila ya hisabu. Hayo ni mtu anajipangia pangia tu. Kwa hoja zipi? Kuthibiti kwa hili limethibiti vipi? Bwana Mtume kalifundisha hilo. Kwa hiyo hizi ni swala zinafanywa, pengine kama hazifanywi humu mwetu, lakini maeneo mengine ni ibada kubwa hiyo inafanywa na haina mashiko. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwa ujumla, la takhussu lailatal jum'ati biqiyamin, msihusishe usiku wa Ijumaa kwa kisimamo. Ikawa kisimamo siku ya Ijumaa mpaka Ijumaa, mimi na uradi wangu na Ijumaa mpaka Ijumaa nafanya qiyamul layl. Usihusishe wewe, swali visimamo vyako, ukichoka siku hiyo lala, lakini usihusishe Ijumaa mpaka Ijumaa, Alhamisi mpaka Alhamisi. Tutahitaji dalili katika hilo na itakuingiza katika makosa. La takhusu lailata aljum'ati biqiyamin wala takhtassu yawma aljum'ati bisiyamin, wala pia msihusishe siku ya Ijumaa kwa kufunga, isipokuwa ikiwa mtu ni katika tarabu zake kufunga, yani mtu anafunga siyamu Daud au anafunga siku nyeupe, ikatokea ni siku ya Ijumaa, katika zile siku nyeupe ikawa ni siku ya Ijumaa, yeye anaweza kufunga. Kwa nini? Kwa sababu ni katika utaratibu wake. Ile kuihusisha kwamba mimi nafunga Ijumaa tu, tutahitaji dalili. Sasa ndani ya mwezi wa Rajab mambo hayo ndio yameshikiliwa sana na watu wamejenga hadithi zao ambazo hazina mashiko. Anasema Al-Allama Ibn Hajar Al-Asqalani Hafidh, lam yarid fi fadli shahri Rajabin wala fi siyamihi wala fi siyami shay'in muayyan minhu wala fi qiyami lailatin min layali hadithun sahihun. Anasema haijathubutu, haijakuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ubora wa kuhusisha tu mwezi wa Rajab peke yake bisiyami, kwa funga, haikuja hii, wala kufunga sehemu katika mwezi huo wa Rajab, wala kusimama usiku katika nyusiku zake. Hakuna hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal hadithi zote zilizokuja katika masala haya ni hadithi maudhu. Kwa hiyo watu wanatengeneza, tukisema hadithi maudhu tunaita neno hadithi, lakini si hadithi, ni maneno mtu kayatengeneza kwa malengo yake na kuwatengeneza wafuasi. Na siku zote mtu anakuwa namna hii anapata wafuasi wengi, kwa sababu sheitani anamsaidia, kama unavyowaona watu wa miziki wanapata wafuasi wengi kwa sababu sheitani anatia mkono wake. Kwa hiyo usije ukadanganyika, mbona ni wengi, ni wengi, kwa sababu sheitani katia mkono wake pale, na sheitani anapotia mkono katika jambo litakuwa lina nguvu mno, na hakuna atakayeokoka illa man rahimallah, kwa sababu ni jambo linakubalika na watu. Na likiwa ni shetani ni hivyo, je, likiwa limeshikwa na wanawachuoni wanaokubalika wanaotegemewa, ikawa ndio wanalipigia debe, wamelishikia bango, litakuwaje jambo hilo? Ndio mnaona mabidaa yana kazi kubwa sana kuyakataza, kwa sababu kuna viongozi tegemeo wameyashikia bango mambo yale, na sheitani yuko ndani yake anawatia nguvu katika jambo hilo. Kwa hiyo hakuna hadithi sahihi katika masala haya. Ziko hadithi nyingi ambazo zimeletwa za kutengeneza mazingira. Mfano, hadithi nyingine inasema atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab, atakayefunga siku moja katika mwezi wa Rajab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamuingiza, atakwenda mnyesha katika mto huko peponi unaitwa mto wa Rajab.
Anatengeneza mazingira tu, sio ile mito alisema Mtume Al-Kauthar. Yeye asema kuna mto unaitwa mto wa Rajab. Mto huu atapata maji yake yule atakayefunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab, na atasamehewa madhambi yake yote. Mbona njia za kusamehewa madhambi ziko nyingi ambazo Mtume kazielezea. Hata swala tano ni katika sababu za kufuta madhambi, na mtu pengine haswali isipokuwa siku hiyo tu, hafanyi uradi isipokuwa siku hiyo tu. Sikaambiwa kuna ofa, kuna ofa, wewe ukifunga siku moja basi sasa madhambi. Sasa naswali nini? Nitapumzika, ameshasamehewa. Ndio atakachojenga mtu hicho. Ndugu zangu katika imani, bid'a ni jambo la hatari, ndilo ambalo inapelekea kuidhulumu nafsi yako. Yale aliyokataza Allah akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, miongoni mwayo kwa kufanya bid'a, kwa kufanya mazushi yasiyokuwa na dalili inayotokana na kitabu cha Mwenyezi Mungu wala sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa ba'd, ndugu zangu katika imani, ndani ya mwezi huu kuna tukio ambalo limeshikiwa bango sana, kama nilivyosema na wanawachuoni, kama itakuwa ni taabiri sahihi kuwaita wanawachuoni, wameishikia bango kwamba ni jambo la sehemu ya sheria. Ni tukio linalojulikana kama Qissatul Mi'raj. Qissatul Mi'raj ni kisa ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa hadi kutoka Masjidil Haram mpaka kwenda Masjidil Aqsa ulioko Palestine, na hapo akapata safari moja kwa moja kwenda mbinguni. Tukio hili limezungumziwa katika Qur'an kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, subhana alladhi asra bi'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ametakasika yule ambaye aliyempeleka mja wake usiku kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka msikiti mtukufu wa Baitul Maqdis, ili Mwenyezi Mungu akamwonyeshe baadhi ya ishara zake, baadhi ya miujiza yake. Haki ya Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Kwa hiyo tukio hili hakuna shaka kutokea kwake, kwa sababu limethibitishwa na Qur'an na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukio hili kutokea kwake halina mashaka, lakini kinachogomba ni mwezi gani, ni mwaka gani, ni mwezi gani, ni siku gani? Hapa patahitaji dalili. Lilitokea mwaka gani na lilitokea mwezi gani na ilikuwa ni siku gani? Hakuna dalili ya kutosha inayokata ubishi juu ya mambo matatu haya. Wanachuoni wamekindana sana katika hili, lakini hakuna aliyetoka na jibu la kwamba ni mwezi au ni tarehe 27 mwezi wa Rajab. Hakuna dalili hiyo. Watu wanasema tarehe hiyo aliyokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyopelekwa Mtume kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa na hatimaye kwenda mbinguni, ilikuwa ni mwezi 27 mwezi wa Rajab. Hakuna dalili inayothibitisha hivyo, hakuna. Tukio lipo, tarehe ndiyo hazina uhakika. Kuna wengine wamesema pia wanachuoni wamesema ni mwezi wa Ramadhani, wengine wanasema ilikuwa ni mfungo mosi, wengine wanasema. Kwa hiyo swala la kusema kwamba ni tarehe hii hakuna dalili, kusema kwamba ni mwezi huu hakuna dalili, lakini tukio lilitokea na inatosha wewe na lile tukio, hata usipojua mwezi, hata ukijua siku ndio zitasaidia nini? Ingelikuwa lina umuhimu, basi Bwana Mtume angetubainishia. Tena yeye wakati bado pia yuko Maka hajahama, alikuwa na haja ya kusema jamani, ile siku niliyokwenda mimi ilikuwa ni tarehe fulani, siku fulani, lakini alielezea aliyoyaona katika lile tukio, alielezea. Ina maana kama kulikuwa na umuhimu wa kutaja mwezi au siku, angeeleza. Sikabainisha kufunga Jumatatu, kufunga Alhamisi, sikatoa ushahidi. Sasa alishindwaje kusema jamani tarehe fulani? Lakini pia mazushi yanayofanywa katika hili ni yale yale ya siku zote, ni kufunga, kuswali na kuwekwa halaka za kusoma tukio lile. Ikifika tarehe hii, misikiti yote utaisikia inaunguruma, inasoma Qisatul Miraj. Mwezi 27 sema nasoma Qisatul Miraj, ndiyo tarehe au mafunzo hayo ni mafunzo? Kwa nini Mtume asingefanya hayo katika uhai wake wote? Kama ni mafunzo muhimu, kwa nini Mtume asifundishe kwamba siku hii ni siku ina ubora? Kwa hiyo hakuna dalili ya kuhusisha siku isipokuwa zile siku alizozihusisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kusema siku ya Arafa, Lailatul Qadr, Saum yauma Ashura, hizi kazihusisha. Ilikuwa anaweza kusema jamani, na hii siku ni siku muhimu na mimi naifunga. Sasa uliuliza kwa nini unafunga Jumatatu? Akasema ni siku nilizaliwa, na Alhamisi ni siku amali zinapelekwa mbinguni, na ninapenda amali zangu ziwe zimeambatana na saumu, ndio maana nafunga. Kwa nini singesema hii kisa, hili tukio ni kubwa sana, muhimu sana, naomba mfunge na mimi nafunga? Kwa nini asifanye? Leo kuna saumu hii ina nguvu na inashikiwa bango na hata mashehe, mtu ambaye shekhe aifunga pia. Sasa leo nafunga siku ya Miraji, nafunga siku ya Miraji. Wapi umeipata wapi siku ya Miraji? Umeipata wapi? Japo hadithi dhaifu inasema sumu yauma al-miraji, ije tu hiyo iko wapi? Kwa hiyo hatuwezi kuelekezwa kwenda bila dira. Dira yetu ni kitabu na sunna. Dira yetu si maoni ya mtu. Kila mmoja ana kwake maoni, kila mmoja ana uhaki ya kutoa maoni, si ni maoni tu. Lakini katika dini hakuna habari ya maoni. Kinachotakiwa mafunzo hayo ya kufunga siku ya Miraji ni siku inakuja huko mbele, na mtaona watu wengi wanaifunga, wajue wanashindana njaa, haina dalili, wanapata dhambi, wanadhulumu nafsi zao ndani ya mwezi wa Rajab. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kupata thawabu wanapata madhambi, kwa sababu haina mafunzo. Ni saumu imeshikiwa bango kweli kweli humu, hasa kina mama. Kwa hiyo wanaume, mna majukumu hayo, mmebebeshwa na Mwenyezi Mungu kuwakataza familia kwamba jamani, haimo kwenye sheria. Hakuna dalili ya kufunga siku hiyo, wala hakuna dalili ya kuenzi usiku wake kwa kisimamo, wala hakuna dalili ya kuweka halaka kisomwe. Kama una lengo la kusomesha wanafunzi wako, somesha darasani huko siku zozote zile, lakini isiwe leo ni siku ya kusoma kisa Miraj, halafu na mambo mengi ya mle ndani, mengi ni ya kutumbukiza ya uongo. Ukikisoma kitabu kile kinaitwa Kisatul Miraj, ndani yake kuna vitu vingi vya uongo vilivyotumbukizwa humo, ni kusudia uongo, hadithi za uongo ambazo zimo mle ndani. Amali zilizoko nyingi za kukufanya wewe upate fadhila kubwa. Tumia mwezi huu, tumia mwezi huu, kwa sababu ndani yake amali unapata thawabu nyingi, ndani yake madhambi unapata mengi, Kwa hiyo tumia mwezi huu kujiepusha na madhambi, usidhulumu nafsi yako ndani yake, lakini tumia mwezi huu kwa kufanya mema. Haya haya aliyofundisha Mtume uyafanye kwa ufanisi ndani ya mwezi huu na miezi mingine mitukufu, ili Allah subhanahu wa ta'ala akuinue daraja. Usidanganyike, dini iko sawa sawa, dini imekamilika na dini haihitaji tena fikira za watu. Dini imeshajitosheleza, dini imeshakamilika. Sasa mtu akawa anataka kuingiza vya kwake yeye, atafute dini yake atengeneze. Si watu wanatengeneza dini zao, wako wengi tu wana madhehebu yake na wafuasi wake. Kama mtu katengeneza hivyo, aite kuwa ni dhehebu lake, lakini asiunasibishe na Uislamu. Akiunasibisha na Uislamu, hatutomwacha, tutapambana naye kwa hoja au atoe dalili kwamba hilo ni jambo liko ndani ya Uislamu, na ninaamini hakuna hoja, vitu vyote viko wazi, kama alivyosema Mtume kwamba katuacha sehemu nyeupe, sehemu tambarare, kila kitu kiko wazi. Atakayepotea ni mwenyewe hali ndiye atakayeangamia, lakini kila kitu kimekaa sawa. Kwa hiyo kitu kinachoitwa Qisatul Miraj, tukio kama tukio lilitokea, lakini haya yanayofanywa hayana dalili, hayana mwongozo, wala pia sio siku ya mwezi wa Rajab pia, ingawa hilo kwao waliwatishi hilo. Haya, mfano mdogo ni kwamba ni Maulidi. Maulidi shambani kwamba alizaliwa mwezi 12 mfungo 6. Mbona wa Maulidi asomwa mfungo 8? Mbona asomwa mfungo 9? Mbona asomwa Shaaban? Ndio siku alizaliwa. Basi ni siku ile alizaliwa. Mbona basi kuna siku nyingine, hizo siku nyingine zipi? Hii ni kuonyesha kwamba uzushi au bid'a haina mfumo. Mtu vile anavyojisikia, akijisikia kufanya basi atatumbukiza. Kama huyo alisema kuna kusimama rakaa 12, mwingine akaja kusema 24. Si maoni tu anaingiza, na ndicho kilichoharibu Uislamu wetu. Uislamu wetu watu wamevuruga mpaka imekuwa ule Uislamu sahihi ukuuleta, watu wanashangaa, unaonekana ni mtu ajabu, haya mambo hayapo, mbona tangu mababu? Sio sababu kwa mababu, hata madhambi yalikuweko. Ndugu zangu Waislamu, tuzinduke, tufate yale yatakayotufaa katika maisha yetu, tufate yale yatakayotufaa katika maisha yetu ya duniani na akhera. Tujue tuna safari sisi, na safari yenyewe ni ya kwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hayeshi vivi haya unayofanya, usidhani kwamba ukiyafanya yamekwisha, bado yana maswali siku ya Kiyama, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama abdin yauma alqiyamati hatta yusala an arba'in, hautaondoka mguu wa mtu pale katika uwanja, ima kwenda peponi au kwenda motoni, mpaka aulizwe mambo mane. An hayatihi fima afna, uhai, haya maisha unaishi, umri uliopewa, una maswali, uliutumiaje? Ina maana hukupewa zawadi kwa sababu mimi naishi tu bana. Una maswali, ushauandalia maswali, haukupotea vipi. Allah afanye jambo hivi hivi tu, kila nifanya na hikma, waweza ukajua usijue, na mengi wewe hujui. Kwa hiyo anakwenda kukuuliza, nilikupa umri wa miaka hiyo mpaka umekufa, uliufanyia nini? An hayatihi fima afna wa an shababihi fima abla, na ujana wake aliumaliza kwenye nini? Kama uliumaliza kwenye Bongo Flava, kama uliumaliza kwenye kusoma Kiswatul Miraji, kama uliumaliza kwenye kufunga saumu za Miraji, so mambo ya kibida, mambo ya kimazushi, jibu hilo utakuwa unalijibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wacha kudanganywa akili yako na mtu, usikubali mtu kukuburuza. Muislamu ni mtu kichwa chake kiko huru, sio aburuzwa na mtu yeyote. Anayesema lazima umuulize dalili. Sawa shekhe, una dalili kutoka kwa Mtume? Kama hana wewe mwachie. Ndio anasema Imam Malik, Imamu Dar al-Hijra, kullun yukhadhu min qawlihi wa yuraddu alayhi illa sahibu hadha al-qabr. Mtu yoyote yule, yoyote yule, yoyote kwa maana yoyote, unaweza kuchukua maneno yake na unaweza kuyakataa, illa sahibu hadha al-qabr. Yeye alikuwa akitoa darsa katika msikiti wa Mtume, isipokuwa mwenye kaburi hili.
Kwa nini? La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yule hatamki kwa maoni yake, kinachokisema ni wahi. Mtu mwingine yeyote akifika mahali atatumia mawazo yake. Sasa yale mawazo yake utapima yanaenda sheria, siyakubali. Uko huru katika hilo. Sasa mtu unaona jambo akuburuza tu, usikubali kuburuzwa. Na ili usikubali kuburuzwa, lazima ujifunze, uijue dini yako, kwa sababu utakuwa na maswali yako siku ya Kiyama. Kaburini, katika moja unazoulizwa ni dini. Ukiingizwa pale katika usaili wa mwanzo, mahojiano ya mwanzo katika kaburi yako, watu wameondoka, moja ya maswali ni kuhusu dini. Uliifanya dini yako ilikuwa ni ipi? Haina maana kwamba useme mimi ilikuwa dini yangu ilikuwa ni Muhindu, ilikuwa sina dini. Ndio maswali yanayotakiwa useme ilikuwa sina dini, alafu uone cha mtamakuni kilichomnyoa kanga magoyo nini kitakachotokea hapo. Wewe sema mimi nilikuwa sina dini. Kwa hiyo ni swala ambalo ni muhimu dini yako kuijua, ili uifuate na ili uitekeleze kwa taratibu zile zilizofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana kwamba kwenye uhai utaulizwa ujana, maana vijana wanatumia vibaya ujana wao, na wakati ujana ni nafasi muhimu ya wewe kujitengenezea CV mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ahsana ta'ata lishubani shababuhu wal khusru fi tawali, ni uzurioje ulioje wa kijana wakati anapofanya ibada. Ni jambo zuri sana, kwa sababu ana nguvu. Akiamua nisimame qiyamu layl, kisimamo cha usiku, leo nataka nisome msahafu mzima, kijana anaweza. Kuna umri ukifika ina pia unaona yachelewa, unaona ina inasoma sura ndefu nini, ina ya tatu, bachelewa vipi nini, umri ushakwenda. Sasa kijana, faidika na nafasi hiyo, na utakwenda ulizwa nao ujana huu utumia. Kwa hiyo tusione kwamba ni majambo yanakwenda tu, yako ndani ya program, utakwenda ulizwa nayo siku ya Kiyama, tutakwenda ulizwa nayo siku ya Kiyama. Tunaandaa majibu, unatakiwa uandae majibu, kwa sababu mauti hayana muda. Usije na kiasi sema mimi bado bado, hata mvi sina bado. Hakuna uhusiano wa mvi, hakuna uhusiano wa uzee. Na vijana ndio wengi wanaondoka mapema kwa sababu ya vurugu za kilimwengu walizokuwa nazo. Wanaondoka mapema, mtu huyo avute bangi, mtu atie tumbaku, mtu atie mirungi, mtu atie viroba. Hapana mtu tena hapo. Kwa nini asiondoke mapema? Ndugu zangu katika imani, tuhamasike na tufanye yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuachia, na Allah atupe taufik, atuwezeshe kuyatekeleza haya na atuwezeshe kuyawacha yaliyoharamisha. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna fihi min al-maqbulin ولا تجعلنا فيه من المردودين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.